Tunajifunza ushindi tupatao kwa njia ya ushindi tupatao kwa njia ya imani. Unajua imani, kuna maneno mawili yanatembea pamoja, neno imani na neno tumaini. Amen. Neno imani amejaribu kutafsiri mwandishi wa Waebrania anasema imani ni kuwa na uhakika. Amen. Imani ni nguvu iliyoko ndani yako inayofanya uone ya kuwa kile unachokiona kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza, sura ya 11, Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Na hayo mambo unayatarajia kwa kuwa na connection na Mungu. Amen. Kwa hiyo unatarajia, kama ulikuwa mgonjwa unatarajia uzima. Kama ulikuwa una kitu unatarajia kuwa na kitu. Ulikuwa una nyumba unatarajia kuwa na nyumba. Ulikuwa una gari unatarajia kuwa na gari. Kuna kitu unachokitarajia, kuna kitu unachokiona kwa macho isiyo ya nyama, kwa macho ya kiroho. Kwa hiyo imani ni kuwa na ule uwezo wa kuingia rohoni na kuviona vile unavyovitegemea. Nisikize vizuri. Sio kila mtu anaitwa baba wa imani. Na waandishi wasomi wa theolojia wanajua kabisa Biblia ina nyakati mbalimbali. Kuliwahi kuwa nyakati za uumbaji, kulikuwa na nyakati za anguko, alafu kulikuwa na nyakati za imani. Amen. Nyakati ya imani, kuna mtu anaitwa Ibrahim ambaye yeye baba yake au wazazi wake walikuwa wamchi Mungu, walikuwa wanatengeneza sanamu, wanaabudu sanamu. Lakini from nowhere this man akaamua kwamba mimi nitamcha Mungu asiyeonekana. Amen. Akamtarajia Mungu. Kwa hiyo Mungu akaanza kusema naye. Na Mungu aliposema naye, yale Mungu aliyoyasema akayaamini. Maandiko yanasema akaenda mahali ambako alikuwa hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo kuna mambo Mungu ameyasema, kuna mambo Mungu ameyafunua kwenye maisha yetu. Yale mambo aliyoyafunua sisi ndio tunayaamini. Haleluya. Tunayapokea, tunayaamini, na ndivyo ilivyo. Jambo la kwanza tunamwamini ya kwamba yuko Mungu. Haleluya. Yuko Mungu aliye zaidi ya vitu vyote. Huyo tunasadiki yupo. Amen. Lakini pia tunaamini alichokisema. Kama amesema mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye, ninapokea uzima, japokuwa inaonekana mazingira hayaonekani kuwa hivyo, mimi ninasadiki. Unajua mazungumzo ya kwanza ya Ibrahim na Mungu, Mungu akamwambia utoke wewe kati ya jamaa zako na ndugu zako, uende mpaka nchi nitakaye kuonyesha. Amen. Nisikize vizuri. Mungu haonekani kwa macho. Halo? Mungu utembei naye kwa hivi tunaweza kutembea physically. Kwa hiyo Ibrahim aliamini kwa Mungu asiyeonekana kuwa kile alichosema kitakuwa. Akamwambia, kwanza anamwambia twende mpaka nchi.
Nitakayo kuonyesha. Kwa maana nyingine sio niliyokuonyesha. It is a future tense. Kwa maana nyingine Ibrahim anaanza safari na Mungu aliyesema naye ya kwamba iko nchi, hiyo nchi ndiyo nitakayokupa. Amen. Lakini pia anamwambia nitakufanya kuwa baraka, nitakubariki na utakuwa tajiri sana. Kwa hiyo alisadiki hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikize vizuri. Ziko taarifa za Mungu na ziko taarifa zisizo za Mungu. Imani inakumbana na changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza ni taarifa ulizonazo zilizo kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara zote Mungu anaposema kuna kuwaga na sauti inayopingana na ile sauti ya Mungu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Mara zote na ile sauti inakuwa more louder. Hello? Kwa sababu hiyo sauti inachangamana na mazingira. Sauti inayoipinga imani inakuwa ni sauti iliyochangamana na mazingira. Kwa mazingira yanaonyesha kwamba hii haitakuwa, lakini Mungu anaonyesha itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Daudi, Mungu amesema naye, lakini pia walibadilishana mavazi na Jonathan, na Daudi akajua mavazi niliyopewa nitakuwa mfalme. Amen. Lakini picha haianzi hivyo. Halo? Picha inaanza Daudi anapokuja nyumbani kwa Sauli na kumweleza aliyoyapitia na ya kwamba anaweza kwenda kumuua Goliath. Sauli anamruhusu, anaenda kumuua Goliath. Baada ya kutoka kule anapokea sifa zinazomzidi bwana wake. Na anapokea sifa zinazomzidi bwana wake, vita inaanza. Maandiko yanasema hivi, Jonathan moyo wake ukaambatana na Daudi, na ndipo alipobadilishana mavazi. Kwa maana nyingine, Jonathan anaonyesha picha ya kwamba ya unakokwenda kuna ushindi, lakini mazingira yanaanza kuchafuka. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 23. Nataka nisome mistari michache pale, lakini tutarudi tena. Mstari wa 20, mstari wa 16.
Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horeshi, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu, akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako. Ndivyo ajuavyo hata Sauli babangu.
Amen. Sikiliza vizuri. I love this. Sasa nataka kusoma Biblia ya Neno. Inasema hivi: naye Yonathani mwana wa Sauli akamwendea Daudi huko Horeshi na kumtia moyo kusimama imara katika imani yake kwa Mungu. Amen. Halo? Anasema hivi, naye Yonathani mwana wa Sauli akamwendea Daudi huko Horeshi na kumtia moyo kusimama imara katika imani yake kwa Mungu. Yohana, au kabla ya Yohana twende Marko 11.
Mstari wa 22. Marko 11 mstari wa 22. Semaje?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
muamini Mungu.
muamini Mungu. Muaminini Mungu.
Muaminini Mungu.
Tafsiri zingine, iweni na imani ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jonathan anapomuona Daudi anapita kwenye mapito na vita imeinuka kati yake na baba yake Jonathan. Kwa Daudi yuko kwenye hofu, yuko kwenye mapito ambayo hakuyategemea. Na maandiko yanasema ndipo Jonathan alipomwendea akamwambia Daudi, uwe imara, kwa muamini Mungu wako. Amen. Sasa vizuri. Kwa nini Jonathan anamwambia Daudi amwamini Mungu? Kwa maana nyingine Jonathan anamwambia ngao yako iwe Jehova, msaada wako uwe Jehova, macho yako yamwangalie Jehova, ya kwamba Mungu peke yake awezaye kukutoa kwenye haya mazingira. Ninalo neno kwa ajili yako ya kwamba kuna vitu unaweza ukaegemea visiwe msaada kwako, lakini unaye Mungu Jehova, yeye ni mwaminifu, yeye ni baba yako. Alichosema lazima kiwe, alichotabiri lazima kitakuwa. Yeye ni mwaminifu, yeye anabaki kuaminiwa milele yote. Haleluya. Japokuwa mazingira hayaonyeshi hivyo, lakini nataka nikutie moyo, hata kama mazingira yana mawimbi, yana misukosuko, Jehova ni Mungu wako, Jehova ni baba yako, Jehova ni mwaminifu. Kila alilosema lazima litimie. Yeye ni mwaminifu, yeye anabaki kuaminiwa. Jonathan akamwambia, please, usiweke macho yako nje ya Mungu unayemwamini. Ulimwamini alipotokea dubu, ulimua. Uliamini alipotokea simba, ukamua. Uliamini juu ya Goliath ukammaliza. Na huyu naye alafu anamalizia, hata yeye anajua. Sikiza vizuri. Kuna mazingira mengine tunapitia yanakuwa ni mazito to the extent kwamba yana shake imani zetu. Amen. Nataka nikutie moyo, usiangalie nje ya Mungu. Mungu anabaki kuaminiwa. Mungu anabaki kuaminiwa. Mungu amejithibitisha kwetu kwamba yeye anabaki kuaminiwa. Haleluya. Amejithibitisha kwetu anabaki kuaminiwa, kwa maana yeye alichosema kimekuwa. Haleluya. Mwandishi wa Zaburi 138 mstari wa kwanza wa pili anasema nitainua macho yangu. Oh, sorry, ile 38 mstari wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. 138. Anasema hivi. Yes. Nilikuwa na koti 121.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote.
Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi.
Mbele ya miungu, yani iko miungu mingine ipo, lakini mbele ya hiyo miungu nitaacha kuiangalia hiyo, nitakuangalia wewe Jehova. Kwa nini? Nitakuimbia zaburi. Kwa nini?
Nitalisujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Sitaacha kukaa kwenye uwepo wako, sitaacha kukusujudu wewe, sitaacha kukuabudu wewe. Kwa nini?
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako
Kwa nini moyo wangu kushukuru wewe kwa ajili ya fadhili zako?
na uaminifu wako.
Sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza, Ni fadhili za Bwana. Sababu ya pili ni uaminifu wake, kwa maana hajawahi kuruhusu neno lake lidondoke chini. Kila alichosema lazima kitukie, alichosema lazima kitukie, kila alichoahidi lazima kitukie.
Yay! Yay! Yay!
Jehova anabaki kuaminiwa vizazi kwa vizazi, anabaki kutegemewa vizazi kwa vizazi, kwa maana kila alilosema lazima litatukia, kila alilosema lazima litakuwa, kila alilosema lazima litadhihirika. Hivyo usikate tamaa, usiogope, usivunjike moyo, usirudi nyuma, usichoke. Mwamini Jehova, mtegemee Jehova, endelea kusonga mbele, yeye ni mwaminifu.
Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako.
Haleluya. Mungu anasema neno kukuza ahadi means kile alichosema, God is so good, amekifanya kiwe juu kuliko jina lake mwenyewe. Kwa maana nyingine, kila alichosema lazima amekipa heshima. Kama amesema mimi Bwana Mungu ndiye nikuponyaye, hilo neno amelipa heshima kuliko yeye mwenyewe alivyolipa heshima jina lake. Lazima. Amen. Amen. Mungu yeye ni mwaminifu. Moja, Yesu alikuwa anatembea, akiwa njiani akakutana na mwanamke aliyekuwa akitoka damu miaka 12. Yule mwanamke akagusa pindo lake akasema moyoni, nitapona nitakapogusa ile pindo. Naye kweli akapona, na nguvu zikawa zimemtoka Yesu. Na ndipo akauliza, nani amenigusa? Baada ya mazungumzo ya muda kidogo, akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Lakini baadaye wakaja watu, wale watu wamebeba taarifa mbaya, wametoka nyumbani kwa akida, wakamwambia, Bwana, usimsumbue mwalimu, kwa maana binti yako amekwisha kufa. Ndipo Yesu alikuwa kusikia akasema, ignore what they say. Hallelujah. Kwa maana nyingine anamwambia, dharau wanayoyasema. Ngoja nikuambie, kuna mazingira yanajiinuka kwa nguvu. Nataka nikuambie ya dharau hayo. Mazingira yote yanayopishana na neno la Bwana, hayo mazingira uyadharau, kwa maana hayo hayana nguvu kuliko Mungu unayemwamini. Nisikize vizuri Bwana, nisikize vizuri. Mungu anakuheshimu kuliko unavyo. Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Kwa kulidhihirisha pendo lake, aliamua kumtoa mwanae ili afe badala yako wewe. Ndio thamani ulionayo. Hivyo shetani asikuhubiri ya kwamba hauna thamani yoyote, unayo thamani. Wewe ni wa kuheshimiwa, wewe ni wa maana sana. Usikatishwe tamaa na mazingira yoyote. Devil is a liar. Nasema shetani ni mwongo. Hallelujah. Wewe ni wa thamani kubwa. Wewe ni mwenye kuheshimiwa. Unajua God is so good. Mungu maandiko yanasema akamnunulia baba, na mimi na wewe ndio tulionunuliwa. Watu wa kila kabila, sio wazungu peke yao, sio kabila fulani peke yao, watu wa kila kabila. Alafu akawafanya kuwa ufalme na ukuhani. Wewe sio wa kawaida, wewe ni mfalme, na mfalme anatamka nayo inakuwa. Haleluya! Kuanzia leo anza kuishi kifalme, anza kuwaza kifalme, anza kutembea kifalme. Na nikwambie, hakuna chochote kwa namna yoyote chenye uwezo wa kukushinda. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni wa thamani kubwa. Nasema wewe ni wa thamani kubwa. Siku moja mtoto mmoja aliomba, akamwambia, baba, nipe kinachoniangukia. Baba akampa, akaondoka zake akaenda kutapanya na nguruwe. Maandiko yanasema akala huko na akatapanya na makahaba. Baadaye Maandiko yanasema kwamba akaishiwa. Halo? Alipoishiwa akasema nitarudi kwa baba, nitamwambia baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako, unifanye kama, wow, I love this, unifanye kama mmoja wa watumishi. Hey, sikiliza vizuri, cheo chako hakuna awezaye kukibadilisha. Mazingira yote hayawezi kubadilisha. Hali yoyote haiwezi kubadilisha. Yule mtoto akasema nitarudi kwa baba, nitamwambia baba, nimekosa mbele ya mbingu na wewe, unifanye mmojawapo sawa sawa na watumishi. Maandiko yanasema baba alipomwona kwa mbali akamkimbilia, akamkumbatia. Baada ya kumkumbatia akamvisha pete. Mamlaka aliyokuwa nayo wakati anaondoka ndio alikuwa nayo aliporudi. Haleluya! Sifa aliyokuwa nayo wakati anaondoka ndio sifa anayoipokea wakati huu. Nimekuja kukuambia wewe ni mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mazingira yote hayajalishi yakoje, unabaki kuwa ni mwana. Mazingira hata yaweje, unabaki kuwa ni mwana. Nasema wewe ni mwana, ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa yule aliposema unifanye kama mmoja wa watumishi, baba hakubadilisha cheo chake. Na ndio maana sikiza vizuri, wewe ni mtoto. Mazingira yawe mabaya, ni mtoto wa Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na hali yote, wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. Hata kama umelala temporarily kwa njaa mara moja, unabaki kuwa ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Mashambulizi ya magonjwa yamekupata, unabaki kuwa ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Chochote kinachokuzingira kinamzingira mtoto wa Mungu. Haleluya. Na unabaki kuwa ni Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba nimesema ndinyi miungu, wana wa aliye juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishi maisha ya ushindi kila itwapo leo. Adui asikuhubiri ujinga. Mwambie yako, adui huna haki ya kunihubiri ujinga. Haleluya. Na ndio maana I love ile andiko alisoma, Pastor Ima alitufundisha ile asubuhi kwenye maombi. Kwenye kitabu cha Mithali. Mithali 4 kuanzia 20.
Mithali sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Biblia
Anasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
Yes.
Amen.
Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako
Nataka rudia tena hapo.
kuliko yote uyalindayo.
Anza kwanza mstari wa 20 mpaka huo.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako Uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani,
Sema uzihifadhi
uzihifadhi.
wapi? Nataka ule mstari wa 23. Linda sana.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Unajua kwa nini anasema ulinde sana moyo? Kwa sababu yani iko hivi, hii ni simu ya sawa. Alafu mfanyabiashara Emmanuel akamuingizia milioni 7 huko. Sawa? Umenielewa vizuri? Kumbe wakati anaingiza jamaa alikuwa hajasahau password. Hizi matangazo kila siku. Hakikisha namba yako ya siri usimpe mtu. Hakikisha namba yako ya siri. Sababu sasa hivi hela ziko humu. Mtu ana milioni 300, 600 bilioni kwenye simu. Sasa baada ya kuingiziwa alafu akasahau password, hela zitakuwa za kampuni ya simu. Sasa iko hivi, moyo tunahifadhi neno la Bwana, si ndio? Ameanza kwanza, cha kwanza amesema mwanangu, mstari wa 20.
Mwanangu, yasikilize kwa makini.
Jambo la kwanza, sikiza vizuri. Jambo la kwanza, usikilizaji wa makini wa neno la Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Kwa sababu, sikiza vizuri, kuna mtu naongea naye hapa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, mpanzi alikwenda kupanda mbegu njema. Alipokuwa anapanda mbegu, zingine zikaanguka njiani. Zilipoanguka, wakaja ndege wakazila zile mbegu, mbegu njema. Na Yesu akatafsiri, yule ndege ni adui. Yule ndege ni adui. Kwa maana nyingine, lazima uwe attentive kwenye neno la Kristo. Kuna watu wawili walikuwa wanatoka mahali wanakwenda Emmaus. Wakiwa njiani wakawa wanasemezana wao kwa wao, wanasimuliana yaliyotokea Jerusalem, wanaambiana ya kwamba yule mtu alikuwa mtu mwema sana, lakini ameshauawa, amezikwa, sijui nini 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 kilienda. Ndiposa Yesu akatokea katikati yao akawauliza, mnaongea nini? Ndipo walipomweleza wakashtuka, wakamaka, hujui kilichotokea, wakaanza kumsimulia. Biblia neno inasema Yesu akawakemea kwa kutokuamini kwao. Kwa maana nyingine, mbegu walipokea ila hawakuziweka kwenye moyo, hazikulindwa. Ndiposa akaja mwovu akazikwapua, na alipozikwapua ndipo wanapoongea kwa mashaka, wanaongea wakiwa wamepoteza tumaini, wanaongea wakiwa wamepoteza imani, kwa maana tegemeo lao lilikuwa Yesu mwanadamu. Walisahau ya kwamba Yesu alikuwako kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na Yesu ni Mungu, ya kwamba neno alikuwako. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno, pasipo neno hakikufanyika chochote. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Wale watu wanaongea. Maandiko yanasema, Biblia inasema Yesu akawafunulia maandiko. Ndipo alipoanza kuanzia Musa hadi manabii. Kwa nini? Kwa nini ulinde sana moyo wako? Kwa sababu ndio benki ya neno la Bwana inakohifadhiwa. Amen. Na anasema ya kwamba kwa nini unatakiwa kulinda sana moyo?
Mwanangu, yasikilize kwa makini yale ninayokuambia.
Yasikilize kwa makini yale ninayokuambia.
Sikiliza kwa makini maneno yangu.
Sikiliza kwa makini maneno yangu. Sasa kabla ya kuendelea, anasema hivi, mpanzi alikwenda kupanda mbegu njema. Alienda kupanda njema, alienda kupanda mbegu. Zingine zikaangukia kwenye njia, zingine zikaangukia kwenye miba. Halo? Na Yesu anatafsiri miba maana yake ni masumbufu ya maisha. Halo? Lakini zingine zikaangukia kwenye mwamba, zikaota, lakini kwa sababu zilikosa mizizi zikakauka. Na Yesu anasema, anatafsiri mwamba, anasema yanapokuja magumu. Hii tunaishi kwenye hii dunia. Halo? Na ndipo Jonathan anamwambia Daudi, please, uwe na imani kwa Mungu wako. Kwa sababu wakati huo anamwambia Sauli alikuwa ameinuka na muwinda na mshale. Kumbuka siku moja Sauli alikuwa anapiga zeze mbele, nani Daudi anapiga zeze mbele ya Sauli. Alirusha mkuki, jamaa akaepa ukapiga ukuta. Vita vimeanza. Halo? Jana alikuwa anasifiwa, leo anaanza vita imeinuka. Na vita iliyomuinukia sio mtu mdogo, ni mfalme ambaye jana alikuona wa maana, leo sio wa maana. Kwa maana nyingine tunaishi kwenye dunia ambayo ina mambo yanatokea. Halo? Tunaishi kwenye dunia ambayo ina misukosuko inatokea. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina mambo yanayoibuka. Hayo mambo kazi yake ni kuchallenge imani ulionayo. Halo? Na ndio maana sasa mwandishi wa Mithali anasema jambo la kwanza, sikiliza kwa makini, kwa maana you should not miss anything. Amen. Jambo la pili,
Usiruhusu yaondoke machoni pako,
usiruhusu yaondoke kwenye macho yako.
yahifadhi
Ya hifadhi ndani ya moyo wako.
ndani ya moyo wako, kwa sababu ni uzima kwa wale
Kwa sababu ni uzima kwa wale wanaoyapata,
wanaoyapata, ni afya kwa mwili wote wa mwanadamu.
ni afya kwa mwili wote wa mwanadamu. Endelea mstari wa 23.
Zaidi ya yote, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Linda nini?
Moyo wako.
Moyo wako unatakiwa kulindwa. Kwa nini? Kwa sababu umehifadhi hazina ya neno linaloleta uzima. Moyo umehifadhi neno linaloachilia uzima. Na ndio maana kwa nini unahitaji soma sana, tafakari, sikiliza mahubiri yanabadilisha hatima. Kila pito unaloliona lina mwanzo na lina mwisho. Yana mtu hapo. Kila changamoto unayoiona ina mwanzo na ina mwisho. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ina uzito namna gani, ina mwanzo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina mwanzo na ina mwisho. Na ndio maana unapolinda moyo, kuna siku lile pito litakuwa ushuhuda. Kuna mtu naongea naye hapa? Kuna mtu naongea naye hapa? Ukikaza macho yako kwa Jehova, halo, kwa sababu unajua huyu niliyomwamini yeye ni mwaminifu. Halo? Kwa macho yangu nimekaza kwa Bwana. Haijalishi mapito yakoje, moyo wangu nimeuelekeza kwa Bwana. Amen. Mtu mmoja anaitwa Yusufu. Biblia inasema alimpenda Mungu na maisha yake aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unajua kuna wakati mnasikia sasa faida gani ya kuokoka? Kwa nini mbona na mimi napita haya haya ambaye mataifa wanapita? Halo? Wale wanapita bila Mungu, tunapita tukiwa. Halo? Sisi tunapita tukiwa na nani? Na Mungu. Wao wanapita bila. Yesu ni mzuri. Yesu ndiye aliyosema mfano ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mafuriko yakaja, upepo ukavuma, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba, na ile nyumba haikuwa. Halo? Lakini mtu ambaye hayatii maneno ya Mungu moyoni, anasema ni sawa sana mtu aliyejenga nyumba kwenye mchanga, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ukaipiga hiyo nyumba, anguko lake likawa kubwa. Sasa kumbe upepo hauachi kuvuma, uwe umeokoka haujaokoka, una mawimbi yapo, uwe umeokoka haujaokoka yapo, mvua ipo, uwe umeokoka haujaokoka ipo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa walokole tunachojua ya kwamba kila pito nalopita ni ushuhuda wangu wa kesho, haijalishi napita pitaje. Ndipo Yusufu siku moja ndugu zake walipokuwa wanajaribu kumpiga ngwala asiwe mkubwa, akapuruchuka wakamtupa kwenye shimo. Walipomtupa kwenye shimo, wakazao kwamba kuna wafanyabiashara wa Ishmaeli wanapita pale, wakampiga bei. Walipompiga bei, kumbe wanamsogeza kwenye hatima yake. Walipomuuza, alipofika kule alienda kama mtumwa. Kumbe wanamsafirisha kwa nauli ya bure kwenda ofisini. Na ndio maana kuna baadhi ya majaribu tunayoyapita, kumbe usikwazike. Anasema ya kwamba tusihuzunike tunapoingia kwenye majaribu. Halo? Halo, ni mtaji. Mwimbaji ameimba majaribu ni mtaji. Halo? Akiwa kule amenunuliwa na Potifa, mambo ni mazuri, ameanza kunawili na nini. Mama Potifa anampenda, mzee Potifa anampenda. Unajua kwa nini? Yusufu ni wa ajabu sana. Pamoja na kwamba ameuzwa, aliuzwa yeye kwa pamoja. Askofu, unasemaje? Maandiko yanasema hivi, Bwana akaenda pamoja. Na ndio maana popote unapokuwa na yeye yupo.
Haleluya. Kuna wakati unawaza Bwana ameniacha, hawezi kukuacha, yuko pamoja na wewe. Maandiko yanasema upitapo katika maji mengi hayawezi kukugharikisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko na wewe. Upitapo kwenye mwali wa moto hauwezi kukuunguza, yuko pamoja na wewe. Yusufu ameuzwa na Mungu akatimka naye. Haleluya. Akiwa nyumbani kwa Potifa, ndiposa Potifa anamuona Bwana aliye pamoja na Yusufu. Anagundua ya kwamba alimnunua mtu mmoja, lakini wako wawili. Kuna mmoja anayefanikisha maisha ya Yusufu akiwa pale. Na ndio maana usiogope, usikate tamaa. Unapopita kwenye pito lolote, uko na Bwana. Bwana hawezi kukuacha, wala God will not forsake you. Mungu yuko pamoja na wewe wakati wowote, kwa maana yeye ni mwaminifu, anatembea na wewe wakati wowote. Haleluya. Amen. Na ndiposa maandiko yanasema Mama Potifa akampenda Yusufu. Akasema hivi, ni yani issue sio kutenda dhambi kwa ajili ya Potifa. Hiyo haikusumbua. Akasema nifanyeje dhambi kubwa hii nimkose Bwana ambaye niko naye? Kwa maana hakutaka kutengana naye. Baadaye akasingiziwa, akatupwa gerezani. Akiwa gerezani, maandiko yanasema Bwana akaenda pamoja naye. Nataka kuwauliza swali. Rafiki yangu, wewe lini umeanza kutembea peke yako bila Mungu? Nawauliza swali. Lini mwenzangu? Wewe mwenzangu lini? Lini? Sasa watu wote tusikia, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lini wewe umeacha kuwa mtoto wa Mungu? Maandiko ya Yusufu yuko gerezani, Bwana yuko pamoja naye. Halo? Akiwa gerezani ndiposa akatoka akaenda ikulu. Halo? Kwa yale yote yamekuwa testimony, yamekuwa shuhuda. Anakunywa juice, ametulia, kwa maana Bwana aliyemwamini hajaachana. Sasa yuko kwenye utukufu. Biblia inasema, unajua hata Farao Yusufu, yani Yusufu alipokuwa akiongea, Farao anamuona Mungu. Yaani tupate wapi mtu mwenye roho ya miungu kama huyu? Yaani kwa maana nyingine Farao anamuona Mungu kwenye maneno ya Yusufu. Yes. Oh, kuna wakati mwingine umeokoka lugha haujamwambia mtu, ila watu wanajua hii mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu wanamuona Mungu ndani. Amen. Amen. Kwa hiyo mara zote jua ya kwamba wewe uko na Amen. Mapito yanaachiliwa kwa watu wote. Amen. Sasa adui ni Mungu. Kuna wakati unapita kwenye mapito anakuletea moyo wa kuhukumu. Halo? Utasikia unaanza wewe mwenyewe unasema, Bwana Yesu, sijui ni dhambi gani nimefanya inayosababisha yote ninayopitia.
Kwa sababu pia wahubiri tulishapita hapo, nikwambia dhambi ya baba yako, dhambi ya mjomba, dhambi ya binamu, ya shangazi. Kwa hiyo hata maombi unaomba kulingana na dhambi ya shangazi. Iwe uliomwambia Yesu, ninakupenda Yesu, ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi. Yesu akasema subiri kwanza mpaka shangazi yako dhambi yake itoke ndio uokoke. Alikupokea hivyo hivyo. Alikupokea hivyo hivyo. Hakusubiri binamu aje ili atubu kwanza ndio akupokee. Alikupokea kama ulivyo. Hivyo shetani asikuletee mashtaka yeyote. Mashtaka yote yalifutwa pale msalabani. Maandiko yanasema hati ya kutushtaki iligongomelewa msalabani. Hivyo hakuna mashtaka tena. Maandiko yanasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa maana hiyo roho wa uzima ametuweka mbali na roho ya mauti. Haleluya. Amen. Kwa maana sheria roho wa uzima imetuweka mbali. Kwa hiyo hukumu yoyote usiruhusu kwenye moyo wako. Kataa shetani akikuletea mashtaka. Na ndio maana anasema linda sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani atakuja na faili. Wewe umetulia zako, amekubebea faili. Halo? Faili. Mwambie hiyo kesi ilisha. Hiyo kesi ilishafutwa zamani. Halo? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Imani. Unabaki kama mti wenye mzizi mrefu uliojikita chini ya udongo na ardhi. Bwana ndio umejikita kwake, umejikita kwa Jehova, ya kwamba chochote hakiwezi kukutoa. Mashtaka yote unamwambia Ibilisi, mimi nilikwisha kusamehewa. Haleluya. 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 Na ndio maana ishi maisha ya ushindi. Halo? Amen. Ukijua kwamba Mungu ni wa kuamini. Amen. Haijalishi mambo yakoje, ni wa kuamini. Haijalishi mambo yakoje, ni wa kuwa trusted. Kitabu hizi ni mwangalifu. Halo? Zamani yani vitabu. Kuna mtu mwingine ameandika hicho kitabu kulingana na sheria za dunia zilivyo. Halo? Kwa hiyo kwa mtazamo wa akili, Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja na maneno ya ushawishi, bali kwa dalili za Roho. Niliazimu moyoni ya kwamba nisijue chochote isipokuwa Yesu. Amen. I love that. Thank you. Kija kuniletea kitabu kimeandikwa madhabahu saba za wachawi. Hicho sisomi. Sisomi. Halo? Milango ya kuzimu Afrika. Sisomi. Halo? Halo? Njia 15 za kufunguka. Amen. Yesu. Njia moja. Sasa mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ndio nigundua kule ndiko imani inapokata kona, inapotelea kwenye shimo. Sasa hivi nimeweka Kwenye. Amen. Siruhusu kila elimu ndani ya moyo wangu, na siruhusu kila fundisho kwenye moyo wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamjua ninayemwamini. Haleluya. Yeye ni wa kuaminiwa. Yeye ni wa kuaminiwa. Kristo. Amen. Yeye aliyenihamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akaniingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Ninamjua Yesu aliye mwamba wa maisha yangu, aliye ngao ya maisha yangu, aliye msaada wangu. Haleluya. Nimesema sisomi kila kitabu. Kuna wengine wanaandika ili kusudi wauze vitabu. Yuko Yesu aliye mwamba wa maisha. Haijalishi unapita kwenye pito lipi, Yesu ni Bwana. Haijalishi changamoto ipi, nasema Yesu ni Bwana. Nasema kila pito unalopita ni ushuhuda wako. Kesho linapokuwa ushuhuda. Haijalishi uko kwenye mazingira yapi. Usiruhusu hofu, usiruhusu mashaka, usiruhusu kuvunjika moyo, usiruhusu chochote. Amen. Mwandishi wa Isaya, mwandishi kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza. Ni habari ipi unayoisadiki? Pale andiko langu la mwisho.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Sema, ni nani aliyesadiki habari tuliyo? Na ndio maana habari unaipokea, jifunze kupokea taarifa za Mungu. Amen. Zinazojenga tumaini. Haleluya. Zisizobomoa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Linda. Mwambie yako, linda moyo. Yesu ni Bwana. Linda moyo. Yesu ni mfalme. Linda moyo. Yesu ni mponyaji. Linda moyo. Yesu ni afya yako. Linda moyo. Yesu ndiyo baraka yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Ninawataka wale wanaosema mimi nimemsadiki Yesu na uzima uko ndani ya moyo wangu, siogopi chochote, sitayumbishwa na chochote. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni ngao yangu, Yesu ni tumaini langu. Maandishi yanasema nitainua macho yangu niangalie milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndio akusaidiaye leo. Haleluya. Yeye ndio akusaidiaye leo. Haijalishi unapita kwenye nini, adui amepanga nini, lakini nalo neno la uzima kwako. Inua mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yule akida alipoletewa taarifa, usimsumbue mwalimu, kwa maana mtoto wako amekwisha kufa. Ndipo Yesu aliposema, ignore, dharau wanachokisema, wewe amini tu, just believe. Baba, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, ninatamka mema, ninatamka baraka, ninatamka ushindi, ninaamuru kila ugonjwa kwa jina lolote, na unaachilia maisha ya mwana mama kwa jina la Yesu.
Ninatangaza uzima na achilia uponyaji. Na achilia uponyaji. Na achilia uponyaji. Na achilia nguvu za Mungu. Na achilia nguvu za Mungu. Pokea uzima sasa. Nasema pokea sasa. Nasema efat. Nasema efat. Funguka. Leo hii nasema funguka. Nasema funguka. Leo hii unafunguka. Yuko Yesu achukuae magonjwa yote, achukuae huzuni zako, aliyebeba mateso yako. Ninasema unafunguka. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Sasa kila nguvu zinakuachia. Kila nguvu zinakuachia sasa. Nasema kimya, toka kimya kimya kwa jina, sitaki kelele. Kwa jina Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwache mwanamke huyu. Nasema mwache mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Nasema pokea uzima. Yesu. Sante Yesu, kwa maana damu ya Yesu imemweka huru mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Nishike tumbo. Baba, kwa jina la Yesu ninafungua maisha ya mwanamke huyu, naifungua hatima yako kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa kazi ya msalaba. Kristo alikufia ili uwe huru, na neno lisema yeye mwenyewe aliyechukua magonjwa yetu juu ya mti wa msalaba, ili tukawe wafu kwa habari ya dhambi, tu hai kwa habari ya haki, na kwa kupigwa kwake wewe uliponywa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Lekarabalindorobose. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nasema pokea uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nasema pokea uzima kwa jina la Yesu. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Kila kilichopandwa na adui kinakuachia leo kwa jina la Yesu. Nasema funguka. Nasema funguka. Nasema funguka. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Naachilia uzima kwa jina la Yesu. Kila mapando yaliyopandwa kwenye maisha yako yanakuachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I declare by the anointing, kila pando kukuachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu. Kufunguka kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu. Likarabalindorobose. Lekarabalindorobose. Lekarabababababa. Likarabalindorobose. Likarabalindorobose. Likarabashendere bababa. Likarabalindorobose. Likarabababa. Likarabosendere baba. Likarabalindorobose. Likarabalindorobose. Likarabasendere baba. Likarabashendere baba. Likarabasendere baba. Likarabalindorobose. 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 Likarabasendere baba. Likarabalindorobose. Labashendere baba. Funguka kwa jina la Yesu. Nasema funguka. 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 Nasema funguka kwa jina la Yesu. Nasema funguka kwa jina la Yesu. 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 Nasema funguka kwa jina la Yesu. I declare.
Ahadi, ahadi zake.
Ninaachia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. I declare divine favor.
Likarabalindorobose, likarabalindorobose, likarabosendere baba, likarabalindorobose, likarabalindorobose. I declare restoration. I declare restoration. Kwa jina la Yesu nasema funguka kwa jina la Yesu.
Njia yako ni kamilifu, ni kamilifu.
Likarabalindorobose, likarabalindorobose. Kila magonjwa mtegesheo ninayang'oa kwa jina la Yesu.
Ahadi yako Bwana hakikishwa.
Kwa jina la Yesu. Kila magonjwa mtegesheo ninayaondoa kwa jina la Yesu.
Njia yako ni kamilifu,
Kila mapando ya udhaifu na magonjwa ninayang'oa kwa jina la Yesu.
ni kamilifu.
Lekarabalindorobose, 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 lekarabalindorobose.
Ahadi yako Bwana hakikishwa.
Nyosha mikono sema, Baba, kwa jina la Yesu ninapokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uzima, napokea afya kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uzima, napokea afya kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninakiri leo magonjwa yote yameondoka.
Baba, kwa jina la Yesu, nakiri leo magonjwa yote yameondoka, uzima ni fungu langu, afya fungu langu, kuendelea vizuri fungu langu, jina la Yesu.
Uzima ni fungu langu, afya ni fungu langu, kuendelea vizuri ni fungu langu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninatangaza lile jambo ninalolihitaji sana kwenye moyo wangu linakwenda kutimia kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, natangaza ile jambo ninalolihitaji jina la Yesu.
Natangaza mpenyo kwenye ujenzi, mpenyo kwenye kumiliki mali, mpenyo kwenye masomo, mpenyo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Tangaza penye ujenzi, penye kumiliki mali, penye kwenye masomo, penye kwenye maisha yangu, jina la Yesu.
Pokea mpenyo, pokea kibali, pokea kustawi, pokea kuendelea vizuri, pokea kuinuka kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.